Ladies and gentlemen, Idare the Explorer here. So leo nimewaleta kwa the most dangerous roads to school in Kenya. The most dangerous yenye so far nimekutana nayo. Unaona? So nikiendelea ku explore ndo maybe nitakutana na zingine na bado nitawaambia. So mnaona the other side. Hapa penye tuko hapa hivi penye tuko Mombasa as a whole, Mombasa County. Hii place penye niko sahii inaitwa Junda. The other place ukivuka huko, unavuka through hii boat inaitwa Rabai. Na as you can see ni island. Unaona the other way venye maji inaenda inachonga hivyo. So ni island. But si Rabai yote mzima ni island, some specific place. So in that area kuna watu wanaishi. There are some people living in that area. So kuna watoto wenye wanafaa kwenda chuo. School, the public school yenye iko available iko hii side. Hii side yetu penye nimesimama, public school. So inamaanisha wasee wenye wanaishi ile area, watoi wakitaka kwenda chuo lazima wapite hapa. Like wavuke through boat boat then wapite waende chuo. Number one, hii road apart from kuvuka, kuvuka ni 35 shillings. Kuvuka ni 35 shillings ama 20, 30 bob ama 25. Unaona? Sometimes ni 30, sometimes 25. Na inaweza increase pia, ina vary juu pia maji ikiwa mob, maji ikiwa kiasi, hizo ni vitu zinatingiza price. So hiyo cost, tuseme saizi tunajua CBC, tunajua CBC venye iko. Kuna ma additional cost zingine zingine, oh mtoto akuje na nini nini nini. So already venye iko ni expensive. Na bado a road to school ni expensive to them. Juu hiyo kuvuka 30 asubuhi, lunch, nadhani watoi wanaendaga home lunch ama kunakuwaga na lunch ya bure, walitoaga hizo vitu za lunch. So uvuke asubuhi 30 bob, then uvuke uende lunch home, hiyo ni another 30 bob, then urudi 30 bob, then urudi sasa home jioni, hiyo ni 30 bob. Of which hiyo unaona inakuwa expensive for the children. Aya, so unaweza kuwa unaona maybe unaweza ona maybe ati oh, hii distance si kubwa nini nini, but mtu yangu hii distance ni bigi sana. Alafu apart from distance, the moment unashuka hapo unaona lazima uingie kwa matope, hiyo ni a must. Na unajua mwanafunzi kawaida anafaa kuwe na tafi, kiatu ya tafi na socks nini nini, juu bado ukifika shuleni umebeat hivyo, si unajua wenzako watakucheka. Unaona? Wewe kama adult unaweza sema ah, kuchekwa ni shida gani, but kwa mtoi kuchekwa ni trauma ingine bigi sana. Unaona? So hii ni one of the most dangerous roads zenye mimi nime encounter one on one. Nataka niwapee example ya matope. Unaona? Nataka niwapee example ya matope penye inafika. You see? Unaona? Unaona? So imagine mwanafunzi afike na bado unajua inaendelea, the more unasonga mbele the more inakuwa deep. So imagine mwanafunzi afike place kama hii, so unaona atakuwa ashazama. So na hatuwezi laumu nini, hatuwezi laumu president, hatuwezi laumu governor, sababu hii ni kitu natural. Hii ni kitu natural na nimefeel tu inafaa mjue about it. Unaona, siko hapa kulaumu mtu, mi kazi yangu ni kuwaonyesha. So mtu akishavuka, mtu akishatembea hivyo kwa matope, Hii matope kumbuka, mtu ameanza kutembea from there, from huko kwao.
Akishavuka sasa anakuja, unaona, anakuja bado anapita hapa. Na ukumbuke, usione hivi saizi kunapitika ukadhani kunapitikaga, hapana, ina depend. Kama mvua imenyesha, kama leo tuseme leo asubuhi mvua ilinyesha, nikikuja nimepata ngori zaidi, unaona. Kupita pale penye unaona ni land pale, hiyo matope ni deadly. So imagine situation kama hizo Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday kwa mwanafunzi. Si hapo ata give up tu na hivyo ndo masomo imestop. So sijui kama Wakenya mnaona aje. Si hata Wakenya, watu wa dunia. What's the solution to this problem for these residents? So fellow human beings, fellow human beings, fellow people, what's the solution to this problem? What's the solution? Kwa sababu huko penye unaangalia tu saizi penye kuna green green, kuna watoto wadogo huko wenye they have never seen school kwa sababu of this road to school. Na ukiamua usivuke hapo, let's say useme acha ni use road, ukiamua usivuke hapo but unataka kuja hii side without crossing here and paying your 30 bob, you will spend approximately 600 bob ndo uzunguke hivi. Unaona, kwa sababu lazima uende through ile main road ile ya Mombasa, uvuke Nyali Bridge, urudi, unaona. So maybe solution ni kitu kama bridge hii area ama hizi nini, hizi boat za gava. Ile boat nimeambiwa ni approximately 70 Gs. Hiyo boat ni 70K na haikui owned sijui by the government, ni ya mtu, ni ya mtu binafsi, unaona. So huyo mtu lazima umlipe ndo akuvukishe. So kama kungekuwa na possibility ya venye kunaweza kuwa hapa na maboat boat zenye ni za government na a government personnel mwenye atakuwa anavukisha watu free, then ako na salary yake per month, kwa sababu niko sure do iko tu kwa serikali, mwenye ako na salary yake per month, hiyo ingerahisisha mambo. Alafu kukuwe na tools, kuna tools mingi, kunaweza kuwa na tools kenye kinaweza act kama kidaraja fulani, so that mtu akivuka hiyo tool inapangwa hapa hivi, mtu anatembelea juu kiasi, si kwa matope anaingia ndani, mtu anatembelea juu kiasi all the way to school, unaona. But unfortunately this is the situation. Goodbye.